Tukisonga mbele ni kwamba maafisa wa polisi katika kituo cha Kikuyu kaunti ya Kiambu wamenasa mitungi 300 ya gesi ya matumizi ya nyumbani iliyokisiwa kwamba imeibwa. Washukiwa wawili walitiwa mbaroni kuhusiana na kunaswa kwa mitungi hiyo. Mitungi hiyo ilinaswa mapema leo baada ya mfanyabiashara wa gesi hapo Kikuyu kupiga ripoti akidai kwamba duka lake lilivunjwa na mitungi yote kuibwa kwa lori. Kamanda wa polisi Kikuyu Catherine Ringera anasema kwamba lori lililokuwa lina mitungi hiyo lilinaswa na lilizuiliwa katika kituo cha polisi. Washukiwa wawili waliokamatwa ni mlinzi wa duka hilo na dereva wa lori ambao watafikishwa mahakamani baadaye kuhojiwa. Uchunguzi wa awali ulionyesha kwamba mitungi hiyo ilikuwa inapelekwa Kariobangi, kaunti ya Nairobi, na mmiliki wa duka husika anasakwa akihusishwa na wizi wa tukio hilo lingine mtaani tena. Sasa wakazi wa Kikuyu wanawahimiza polisi kumakinika zaidi katika kuleta usalama, kwani visa vya uhalifu vimeongezeka katika eneo hilo.